Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Yes, it's Friday once again na tunakukaribisha tena kupitia hapa hapa Dream Online TV kwa mambo motomoto na mambo mazuri mazuri. Weekend ndo kama inaanza kwa wapenda mpira, basi ndo weekend hizo, ligi kila mahali zinatimua vumbi. Hata kama Tanzania hatujaanza, kesho ndo tunafungua lango kwa kupiga ngao ya jamii, ni Simba dhidi ya Azam pale katika viwanja vya Taifa. Lakini hiyo sio kesi, na nimekushushia story kutokea pale Msimbazi wakiwa wanahusiana na Yanga, ambapo unaambiwa kwamba Simba wameomba sapoti kwa Yanga. Unataka kufahamu kwamba ni sapoti gani ambayo Msimbazi wameiomba kwa wanajangwani? Najua kuna ambao wataanza kudoubt kwamba inawezekanaje kwamba Simba aombe sapoti. Sapoti yenyewe ndo kama hii hapa. Unaambiwa kwamba uongozi wa Simba umewataka Watanzania kuungana kwa sasa kwenye michezo ya kimataifa bila ya kujali aina ya timu anayoishabikia. Kwenye michuano ya kimataifa, Yanga itakuwa ugenini nchini Botswana, itamenyana na Township Rollers kati ya Agosti 23 mpaka 25, huku KMC itamenyana na AS Kigali, Azam FC itamenyana na Fasil Kenema, lakini Simba nao watakuwa nyumbani wakimenyana na UD Songo. Kwa hivyo basi sapoti yenu wanayanga inahitajika. Akizungumza na Dream Online TV, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa ni wakati wa taifa kuungana kuzipa sapoti timu zote bila kubagua. Hata Yanga pia wanapaswa waipe sapoti Simba kama wao ambavyo wanazisapoti timu zote. Taifa inabidi liungane, mashabiki wa Simba, Azam FC, Simba lazima kwa sasa tuwe kitu kimoja, haijalishi wewe ni shabiki wa timu gani, kwa sasa tupo kwenye kazi ya taifa. Mafanikio ya klabu zetu zote ni kwa manufaa ya taifa na si timu moja, hivyo kikubwa ni sapoti katika kila hatua. Hayo ameyasema Haji Sunday Manara. Ukizingatia ni kweli kabisa, timu zinapofanya vizuri kutokea Tanzania, basi taifa ndilo linanufaika pamoja na timu husika. Hivyo ni vyema kuweka ushabiki pembeni na kuwa kitu kimoja kati ya timu zote nne ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni Dream Online TV, naitwa Rehema Kavishe. Tukutane kesho katika ngao ya jamii pale katika viwanja vya Taifa. Ni Simba dhidi ya Azam. Kila la heri kwa wote. Bye bye.